Hivi ni vitu vitano ambavyo unatakiwa kuzingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Vijana wengi hatuzingatii hivi vitu vya msingi ambavyo vinafanya tuendelee kuwa wapumbavu, tuishi maisha ya kijinga, ya kishenzi. Ukiwa kama kijana ambaye una ndoto, ukiwa kijana, baba, mama, kama huna pesa wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Huwezi ukawa hauna pesa alafu ukatuambia una akili. Aidha ni mzazi, aidha ni mtoto, aidha ni kijana, kama huna pesa wewe ni mpumbavu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia kwenye maisha yako ili ufanikiwe, cha kwanza ni afya. Ukiwa una afya mbovu, utatumia resources zako zote mpaka pesa ulizozitafuta, vitu ulivyonunua utaviuza ili utibu afya. Ukiwa una matatizo matatu ambayo ndani yake kuna afya, basi haya mawili sio matatizo. Tatizo lako ni moja ambalo ni afya peke yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hujafanikiwa, kabla hujaishi maisha ya furaha, kwa sababu mafanikio, unapotafuta pesa ina maana unataka kuishi maisha ya furaha, unataka kuishi maisha unayoyataka, unataka kuishi maisha ya amani, ya kujimwambafai na kujiamini kama mimi nilivyo. Mimi najiamini, najikubali, najipenda kwa sababu cha kwanza nina afya njema, sio kama unaelewa. Lakini kitu cha pili kwenye maisha yako, nimesema kitu cha kwanza ili ufanikiwe ni afya. Jiangalie, afya yako ni njema, una afya nzuri? Kuna watu leo hii wamepigwa nusu kaputi, hawawezi kutembea. Hao hata wakiwa na pesa, pesa haziwasaidii, wanaozitumia ni watu wengine. Mtu leo hii hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, anaumwa, yuko taabani. Kuna mtu leo hii yuko ICU, anatafuta uhai wake, anapambana, pesa haimsaidii. Kwa hiyo ili uwe tajiri, cha kwanza ni afya. Cha pili naweza nikasema ni akili au maarifa, kwa sababu bila maarifa pesa inakuwa ni nothing, ni upumbavu. Umeniona mimi hivi nilivyo leo, nina maarifa, ndio maana unaona kila siku naishi maisha yangu, kwa sababu kinachonisaidia ni maarifa. Watu wengi wanasema Chief, unavimba, unasema wewe ni tajiri, na mimi ni tajiri wa maarifa. Ninajua ni wapi niweke pesa yangu ili izae, ninajua ni nini nifanye ni pesa yangu ili nipate. Kwa hiyo wewe kama hujui ufanye nini ili uzalishe pesa, hujui nini ufanye ili uwe na hela, basi wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine, na hakuna kitu utaniambia mimi nitakuelewa. Yaani kama hujui nini ufanye ili upate hela, hujui ufanye biashara gani, hujui nini ufanye, nani ukutane naye uongee naye mambo ya biashara, wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Unaweza ukapata hata bilioni 1 leo ukawa sio bilionea, ukawa ni mpumbavu mwenye bilioni 1. Kuna watu ambao wanakuwa mabilionea kwa sababu ya maarifa. Ubilionea sio kuwa na bilioni, ubilionea ni kuwa na maarifa. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia unatakiwa kulipia. Kwa nini unalipia? Unatoa sacrifice au sadaka au kafara. Ninaposema jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu, unatakiwa ulipie shilingi 500,000. Ile 500,000 sio kwamba mimi nina shida nayo, hapana. Inatakiwa ulipie 500,000 ili upate maarifa ambayo hayo maarifa wewe ndio utaenda kuyazalishia fedha. Mfano leo hii nakufundisha kutengeneza labda chuma ulete ambayo inakuwa inakufanya kazi ya kuvuta pesa kwa watu. Leo nimekupa maarifa, yale maarifa unaenda unampa mtu mwingine bure kama hujayalipia. Lakini ukiyalipia yale maarifa ya kutengeneza hiyo chuma ulete, tayari wewe hautaweza kwenda kumpa mtu kirahisi. Utataka na yeye alipie kwa sababu wewe ulilipia. Mimi nimelipia, nimelipia muda, nimelipia pesa, nimelipia kila kitu, mpaka damu nimelipia. Kwa hiyo wewe ambaye unatizama hii video, kitu cha kwanza nimesema ni afya. Kitu cha pili kinafuata maarifa. Kitu cha tatu, ili ufanikiwe, unahitaji watu, unahitaji malighafi watu, unahitaji mtu aje akushike mkono akuonyeshe njia kwamba tunapita pale. Kwa hiyo wewe ili ufanikiwe mwaka 2026 au miaka inayoendelea mbele, ni lazima uwe na mtu, uwe na watu. Kwa hiyo cha kwanza nimesema afya, cha pili nimesema maarifa, knowledge, akili. Cha tatu nimesema watu. Kwa nini watu? Huwezi ukafanya biashara kukiwa kwenye miti tu, kuna miti, utafanya biashara na nani? Huwezi ukafanya na biashara jangwani, hakuna watu. Kwa hiyo wewe mafanikio yako yanahitaji watu. Unatakiwa ujue ni nini kinawasumbua watu ili wasaidie wafanikiwe. Mfano, mimi ni mtu ambaye amekwama, ameenda hospitali, ameenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda kwa maprofet, ameenda huko kote, ameshindwa, anaumwa, haoni ugonjwa, ananitafuta mimi, namsaidia, anapona. Sawa, yule mtu yuko tayari kufanya chochote ili apone. Nikimsaidia amepona, hawezi kusahau kwamba ameenda amezunguka kote, ameshindwa, amekuja kwangu amepona. Sawa.
Mtu kaenda katafuta utajiri kwa uganga wa kienyeji, katafuta utajiri kwa maprofet, kwa mashehe, kaenda Freemason, Illuminati, amewatafuta hajawapata. Katafuta sana hivi vitu lakini kakosa. Amekuja amekutana na mimi, nimemwelekeza kwamba utafanya hivi, unajifunza kuna hiki na hiki, tunatengeneza chuma ulete hivi, alama yako M mkononi inaashiria kitu 1 2 3 4 5, alama yako labda umezaliwa damu yako group O ni hivi na hivi, nyota yako ni nyota fulani ambayo hiyo nyota yako inatakiwa uvae nguo nyeusi na nyeupe. Mfano, mimi siri yangu ni very simple. Mimi siri yangu ni kusaidia yatima na wajane, kusaidia watu ambao wana matatizo, kuvaa nguo nyeupe na nyeusi. Ndio maana unaona most of times mimi sina marangi rangi, mimi ni nguo nyeusi, nyeupe. Utaniona nimevaa blue kwa sababu nina maarifa, ninajua nyota yangu inataka nini. Kwa hiyo huenda kuna wewe ambaye unakwama kwenye maisha yako kwa sababu huna maarifa ya kujua nyota yako inataka nini. Huna watu ambao wanaweza kukuelekeza. Kwa hiyo kwenye maisha yako unahitaji watu au utafute mtu ambaye anaweza akakuelekeza kwamba hiki ukifanya maisha yako yatabadilika, utafanikiwa, utaenda hapa na pale na pale. Si tunaelewana vizuri? Lakini kitu cha nne ambacho ni cha mwisho, unahitaji fedha. Fedha inatoka wapi? Fedha haitoki tu kwenye biashara kawaida kama unavyofikiria. Pesa haitoki tu kwamba eti nitawekeza, hapana. Pesa inahitaji watu, pesa inahitaji afya, pesa inahitaji maarifa. Hizi ndo key za mafanikio. Kitu ambacho nitakuongezea extra cha tano, uvumilivu, consistency, kuto kukata tamaa katika kile unachokifanya. Kuna watu wengi wapumbavu huwa wanakata tamaa kwenye maisha yao. Mtu anatamani kufanya kitu fulani lakini anakata tamaa baada ya kuona hicho kitu ni kigumu. Hakuna kitu rahisi kwenye dunia. Yaani kama kila kitu kingekuwa rahisi, basi kila mtu angekuwa tajiri. Wewe leo hii ufanikiwi kwa sababu unakata tamaa. Jumatatu uko kwa mganga wa kienyeji, Jumanne uko kwa mchungaji, Jumatano uko kwa prophet, Alhamisi umeenda kumtafuta Freemason. Huwezi kufanikiwa mpaka unakufa. Mpaka una dedi huwezi kufanikiwa. Mafanikio yanahitaji kujitoa, kuamua na kusema mimi nataka kufanikiwa. Ukiwa mmoja kati ya watu unaotaka kufanikiwa, nimetangaza kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 utatakiwa kulipia shilingi 500,000. Kwa nini? Kwa sababu natenga muda, yani kwenye hiyo 500,000 utakachokipata, natenga muda wangu kukufundisha kila siku saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Natenga muda wangu kukusikiliza na kukuelekeza nini ufanye ili ufanikiwe, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana namna anavyoishi. Natenga muda wangu wa kukuelekeza namna gani unaweza ukajisafisha kutoa nuksi, mikosi, laana na matatizo ambayo unayo kwenye maisha yako. Natenga muda wangu kukuonyesha mimi nimefanikiwa vipi mpaka nimefika hapa. Natenga muda wangu kukukutanisha na watu ambao wana uwezo wa kukufanikisha kwenye kazi ambayo wewe unafanya. Aidha wewe ni mwanasiasa, aidha ni mfanyabiashara, aidha ni mtu ambaye unajitafuta tu, uko Kenya, uko Uganda, uko popote pale utakapokuwa kwenye nchi yako yoyote, una uwezo wa kufanikiwa ukiwa hapo hapo. Uko Kongo, uko popote, unaweza kufanikiwa popote pale ulipo. Lakini ukiendelea kukaza shingo, ukaendelea kujifanya mjuaji, ukaendelea kujifanya unajua, pesa itazidi kuongezeka na itafikia time unakuja kunielewa kipindi ambacho unatakiwa ulipie milioni 3 kuniona. Unatakiwa ulipie milioni 5 mimi kukusikiliza. Yaani mimi kukaa tu kukusikiliza utatakiwa ulipie milioni 5. Itafika kipindi mbele huko. Maana mimi sirudi nyuma, mimi ni kama maji ya mto. Maji ya mto huwa yanaendaga mbele tu. Sirudi nyuma. Kwa nini nimeweka kiwango cha pesa? Kwa sababu cha kwanza nataka utoe sacrifice. Hiyo 500,000 unayotoa ni kama sadaka, kwamba yani mimi natoa hiki kwa sababu nataka aidha kupona magonjwa yanayonisumbua, aidha nataka kufanikiwa kupata fedha, aidha nataka kujua ni nini nifanye kwenye maisha yangu ili nifanikiwe. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza akaelekezwa kivyake, kwa sababu mimi nina uwezo na nina nguvu za kukuonyesha wewe nini ufanye ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Nilitangaza kuanzia tarehe 1 itakuwa 500,000 na watu wakahisi masiara, lakini bila 500,000 uongei na mimi, uungu kwenye grupu, ufanye chochote, unaendelea kuwa mpumbavu kama wapumbavu wengine. Na kadri muda unavyoenda pesa inazidi kuongezeka. Ikifika mwezi wa 3 pesa itaongezeka, itakuwa milioni 1 kama masiara. Kila mtu ataamua yeye anataka kupita njia gani. Je, unataka kupita njia ya mafanikio au unataka kuendelea kuwa mpumbavu? Kila mtu ana maamuzi anayoyataka. Namba za kujiunga kwa wale ambao wanatizama hii video sasa hivi. Namba za kujiunga ukiwa nchini Kenya unatakiwa ulipie 26,500.
26,500 K shillings. Unataka lipa, utaki kojoa ukalale, kwa sababu sio lazima wewe uwe tajiri. Mimi wewe ufanikiwe usifanikiwe, mimi hainihusu. Ni either ulipie ujiunge ufanikiwe, au uendelee kukalisha hayo makende yako, ukae hapo wakushikeshike hayo makende wakugeuze shoga. Namba ya kujiunga ni 07 82 80 19 94. Hii ni Kenya, Airtel Kenya. Unalipia 26,500, 26,500 ya Kenya. Hii hapa ni Uganda, 0701 81 76 74. Hii hapa. Hii ni Uganda. Kama uko Kongo unataka kulipa kupitia Uganda, una uwezo wa kulipia Airtel Uganda hii. Kwa Uganda unalipia 750,000 ya Uganda. Hii hapa Tanzania 07 56 38 22 85, unalipa 500,000 ya Tanzania. Hii hapa 07 56 38 22 85. Hii hapa unalipa 500,000 hela namba ya Tanzania 07 58 84 49 62. Hii hapa 07 58 84 49 62. Hii hapa Tanzania tena 07 46 16 66 86. Hii 666. Kuna siku nitakuja kuelekeza nini maana ya hii alama 666. Hii hapa kwenye namba 07 46 16 66 86. Nadhani tumeelewana sasa. Kila mtu anaelewa nini nimezungumzia na kuelekeza. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Unataka fanya, utaki kojoa kalale. Sio lazima wote tuwe matajiri. Sio lazima mimi nifanikiwe na wewe ufanikiwe. Wanaofanikiwa ni wale wanaotoa kafara. Hakuna namna una uwezo wa kufanikiwa bila kutoa kafara, bila kujitoa kwamba mimi nataka nifanikiwe. Na kwenye kufanikiwa kwako unahitaji watu, unahitaji mtu ambaye anaweza akakushika mkono na kukuonyesha njia tupite pale. Kwa wale ndugu zangu wa Kongo, mtu yuko Kongo anataka kujua ni namna gani analipia kutoka Kongo. Mtu yuko Kongo, Bamutu ba Kongo. Kongo ni dola 200. Yaani kama uko Kongo unatakiwa ulipie dola 200. Kongo. Kongo Airtel Kongo hii hapa. Umeona? Hii ni Kongo 2 4 3 97 99 95 22 7. Hii ni Kongo. Na jina litatoka nyumba ya Babo. Umeona hii? Hii ni Kongo. Jina linatoka nyumba ya Babo. Unatakiwa ulipie dola 200. Dola 200. Kongo unatakiwa ulipie dola 200. Dollars 200 ya Kongo. Hii hapa. Airtel Kongo namba hii. Namba imeonekana? Okay. Kwa hiyo nadhani nimetoa maelekezo ya kutosha. Lipia pesa 500,000 Tanzania, 750,000 Uganda, 26,500 Kenya. Ukilipia tuma screenshot kwenye namba ya Kenya, tuma screenshot kwenye namba ya Kongo. Hizo ndio namba ziko WhatsApp. Tuma message kwenye namba ya Kenya, tuma message kwenye namba ya Kongo. Hizo ndio namba ziko WhatsApp. Unataka kufanikiwa kwenye maisha yako na kubadilisha maisha mwaka 2026. Nafasi yako ni leo, ni sasa. Na kadri unavyozidi kuchelewa, mwezi wa pili inaweza ikawa milioni 1 kujiunga. Na sitakulazimisha kujiunga. Utajiunga kwa shida zako, kwa sababu mimi sina shida, wewe ndio una shida. Mimi sikutafuti, wewe ndio unanitafuta mimi. Mimi nakuelekeza tu namna gani rahisi ya wewe kunipata. Nikutakie siku njema.